Iqra FM.
Usie tu kwamba kwa kipindi tulichonacho tunajenga mahusiano, tunajenga mahusiano ya Uislamu baina ya sisi wenyewe Waislamu na taasisi nyingine. Maana yake ni kwamba hatutaki mfarakano baina yetu. Waislamu ni wamoja, innamal mu'minuna ikhwa. Hakika si jenginelo, Waislamu wote wenye imani kamili ikhwa ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum. Mwenyezi Mungu anatuambia namna hiyo, Waislamu ni ndugu. Neno hili la kuambiwa na Mungu kwamba Waislamu wote ni ndugu, pana muujiza mkubwa sana itakapokuwa Muislamu anajiona Muislamu mwingine si ndugu yake, kiasi cha kwamba anatengeneza utaratibu wa kufarakana naye, anatengeneza utaratibu wa kutokuwa naye karibu. Sasa Mungu anatuambia tufanye mshikamano, tuwe wamoja, tujenge udugu. Yeye ndio mtu wa kwanza kuukanyaga ule mshikamano, na anakuwa ni mtu wa kwanza kuharibu mshikamano mtu huyo. Sasa tunashangaa Uislamu unafundisha hivi, yeye anakwenda katika mafunzo mengine. Sasa tunaona huyu ni mtu wa maajabu. Sasa kwa kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kule tuliko taifa makao makuu, tukishirikiana na mashekhe wa mikoa, maanake na wao ni makao makuu vile vile. Sasa mimi nasisitiza leo masuala ya kujenga umoja. Hawajawahi kufaulu watu wa aina yoyote ile, wale ambao kazi yao ni kufarakana. Mkifarakana hamwezi kuleta maendeleo mahala. Mwayaletaje na nyinyi hampatani? Kipindi cha kushikamana na kuitunza amani katika nchi. Neno amani katika nchi ndio Uislamu wenyewe. Tuliposema Uislamu, maana tunazungumza amani. Kila tukizungumza Uislamu, maana tunazungumza amani. Kwa hiyo wasia wangu, amani tusiiache, tushikamane na kutunza amani, tuihubiri amani. Mashekhe nyinyi walimu wa madarisi, izungumzeni sana amani ili nchi yetu ipate kuendelea kuwa na amani.
Hiba kwa yetu